Vipi? Sensa?
Habari bwana.
Sawa.
Mbona naona mama anakimbia na
Akaniambia sensa.
Yaani sensa ndio inamkimbiza hivyo? Kwanza nimehuzunishwa na ile jambo ambalo nimeliona hapa. Na kuona mpaka sasa hivi karne tulionayo bado kuna watu wanaogopa sensa. Kwa nini wewe na mke wako mnaikataa sensa?
Maana tangu mimi nipate akili yangu mpaka napata familia yangu mimi sijaona maendeleo yote ya sensa katika hiki kijiji chetu hapa. Mimi na mke wangu mmoja, mtoto wangu ni kilema bwana. Viungo vya huku hana, ana kuanzia hapa kuja hapa ndio nusu huyo. Sasa sensa ni kazi gani? Inanipa faida gani sensa?
Sawa, sasa wewe ndio ulitakiwa uwe kipaumbele kwa kutaka sensa. Serikali maana ya kufanya sensa inahitaji kujua idadi ya wananchi wake na wale ambao wana mahitaji maalum kama hao tunasema walemavu, watu wenye uhitaji maalum kiasi kadhaa, inajua namna ya kuweza kutoa msaada. Kwa mfano, kijiji kina watu 1000. Kwenye watu 1000 kuna watu 100 ambao wana uhitaji. Kwa hiyo itachukua hatua ya kujua namna gani ya watu wanapata msaada katika huduma za kijamii. Lakini pia mnaweza mkawa hamna kituo cha afya, lakini idadi ya watu inatosheleza nyinyi kuwa na kituo cha afya ama hospitali kabisa kubwa. Kujificha kwenu mnasababisha kijiji kiendelee kubaki kijiji na kikose huduma ambazo zinastahiki kulingana na idadi ya watu mliopo. Huyo mtoto wenu naye anastahili kuhesabiwa na atambulike changamoto zake. Huenda kwenye hiki kijiji kuna watoto wanaofikia idadi ya kuweza kutengenezewa shule yao maalum,
Sasa kama mwanafunzi asikii huko shule anaelewa vipi?
wana shule zao sasa. Sasa huenda kijijini kwenu kuna idadi ya watoto wenye matatizo kama ya kwako, lakini amebaki mmoja tu, idadi itimie ili waletewe shule yao.
Sasa hapo nimekuelewa. Kwa kuna wanafunzi ambao hawasikii wana shule zao na pia wana walimu wao pia wao vile vile hawasikii na kama wanafunzi.
Wana shule zao na wanasoma, wana walimu wao maalum. Wasioona wana uwezo wa kusoma, wana namna yao. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo hizo fikra tuziondoe sasa hivi. Mimi nikushauri, hebu nenda kaongee na shemeji tarehe 23, sio mbali. Kwa hiyo naomba mjiandae kwa ajili ya kuhesabiwa. Na kama una majirani wana mtazamo kama hiyo, jitahidi kuwaelimisha. Umuhimu wa sensa ni mkubwa sana kwa maendeleo ya kijiji chetu. Sasa kama hutaki kitaifa, tunazungumzia kwa kijiji hiki, ni muhimu.
Hapo sasa ndugu yangu nimekuelewa tena, nipata elimu haswa. Sababu mimi zamani nilikuwa najua sensa labda mnahesabiwa afu baadaye mnaja kupapoa machanjo machanjo ajabu ajabu ya mali mnywe mnywe ili tufe.
Hapana, hapana, hapana.
Ah.